Haya, sawa sawa sawa.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi umenipea.
Continue, continue, so kama bado unacheka mwingine.
Asante, asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii chance ya kuongea. Wacha niongee na Wakenya. Asante sana Dennis, umesema kweli zingine, lakini sisi kama watu wa Nilotes hatupendi ukweli sana. Lazima tukubali. Unajua mtu akikugonga, we nyamaza tu, kuje mahali utampigia naye comeback. But according to me, Kennedy Songa Songa, kusema ukweli, nyumba yenu ni nyumba yenu, hata kama ina leak ni nyumba yenu, lakini unaweza kataa sometimes, unamwambia mama, tutoe hii nyasi tuweke mabati. Ukikataa baki kwa hiyo nyumba peke yako, mimi naenda kuingia kwa nyumba ya mabati. One day, one day nikisikia umelala nitarudi. Ama nikikufa huko kuja uchukue bodi ulete hapa. Huwezi kuamilia mahali hakuna matunda ba.
Eyawa.
Hiyo ni ukweli. Lazima tuseme tu ukweli. But kinaweza sema ni government ya Bantus at least. Government ya Bantus. Na hata hiyo siasa ya Bantus na Nilotes inafaa tuache. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hata tangu mimi nizaliwe Kenyatta hakupiga hiyo siasa, Moi hakupiga hiyo siasa. Hata Uhuru hakupiga, Kibaki hakupiga, hata Ruto mwenyewe hata kama yeye ni mbaya, hajawahi sema Nilotes na Bantu. Sasa Dennis, hiyo mambo ya Bantu na Nilotes, hiyo kitu umeanza hapa. Hizi clips naendanga mbalimbali. Mtu anasema yeye ni Bantu nini? Hiyo kitu sasa italeta ukabila. Tuachane na hata kama utatupiga sisi, tunajua sisi ni Nilotes na kuna River Lake Nilotes, Plain Nilotes na Nile Nilotes vile wewe huko. But tunajua sisi wote ni wa Kenya. Hata kama leadership ya Nilotes ni mbaya vile tunajua ni mbaya, but tunyamaze tu. Unajua most of Nilotes we are dictator. Hiyo ni ukweli. We are dictator. Kibaki was a Bantu but alirule vizuri. Lazima tu congratulate wakiwin. Uhuru is a good leader. But huyu tuko naye no. Mimi kinasema Gachagua kuna mahali anaenda.
Eyawa.
Uniangalia vibaya, uniangalia na macho rumu, useme Songa Songa must go. Gachagua haendi. Anaenda wapi? Kuna kazi ulimwekea? Aende afanye. Kama wewe ndio umeacha mbuzi zako, unataka Gachagua aende, hizo mbuzi aende uchunge, hataki kuchunga mbuzi zako. Hiyo ni kazi yako. Gachagua ni Mkenya na by tomorrow wataanza kila kitu itakuwa kwa rada ya nini ya senators. Mimi bado nasemanga na nitasema kila siku, Kenya hakuna demokrasi. Kenya kuna hii demokrasi umepewa hii hakuna. Hii demokrasi kila siku nasema wengine walete demokrasi. Hao walete demokrasi ndiye wakule kabisa. Wakule kabisa washibe. Wewe utaisifu kila siku walete demokrasi. Hiyo demokrasi inakusaidia na nini? Sana sana nataka kuongea na watu wa Western na Nyanza mahali natoka. Mahali natoka. Wewe uko hapa unaniangalia utasema Songa Songa anatoa nyumbani sana. There is no need hii nyumbani ndio tufagie. Hata watu wa Central wakikuja nyumbani wanapata nyumbani tumejipanga. Ukweli ama si ukweli? Sasa wewe tupige tu watu wa Central na tukienda Nyanza tunalala njaa huko.
Eyawa.
Mbona tulime na tukitoka hapa na watu wa Central wakienda huko wanakufa na chakula na wanabeba. Wangapi mtu anatoka hapo wewe Central? Unaweza toka hapo wewe Coast. Umeoa Mkamba. One day one time akitoka hapa ende Migori hakuna barabara.
Hey.
Eh? One day one time akienda Siaya unasikia hakuna roundabout. Wewe bado uko hapo unasema Songa akipiga anapiga vibaya. Lazima tumwambie watu kweli. Mtu ametoka na Simba, hii gari ya Mombasa. Ile Simba ameoa Mjikenda. Amechukua Simba anakuja naye Siaya. Sasa kufika Siaya unaenda Bondo. Sasa umefika Siaya unapiga unataka sasa gari ipiga roundabout. Sasa gari itapiga U-turn wapi? Alafu unasikia jina ni kubwa. Lakini tukisema hivyo mtu anasema ati Songa Songa anapiga. Lazima tuseme kweli, hao leadership ya watu wa Nyanza ni pua.
Eyawa.
Hao watu kuna kitu watatusaidia nayo. Kazi yao ni kuongea pale kwa parliament na kuna. Sijawahi ona Wajaluo wako na njaa kama ma MPs ya this time round.
Eyawa.
Na sijaona Wakikuyu wako na njaa kama wa MPs wa akina Kimani Ichung'wah.
Eyawa.
Kutoka 1963 hadi 2024 this time round Wakikuyu walipigia wajambazi kura. Wajambazi wako na njaa, wana msimamo.
Eyawa.
Hujawahi ona mahali mwenzako anachinjwa na wewe ndio unachukua kisu. Unasema leta nilianze kumchinja. Kimani Ichung'wah ndiye alianza kuchinja Gachagua live.
Amemchinja live. Na baada anasema the black man and black heart. Yeye nani amesema yeye ataona Mungu? Hiyo mani chungwa yenu hiyo. Uko hapo unasema Gachagua haendi. Mtu amesoma tena na anamuita mwalimu. I'm sorry to say this. Wewe ni mwalimu. Alafu bado unasema hati Adani ikienda, hati Adani akinunua airport ni sawa. Hati bwana Mkenya, are you normal? Are you serious with your life? Uko na miaka ngapi? Bado nauliza, wa vijana wamenisurround hapa. Hakuna mtu ako na 45 hapa.
Eyawa.
Adani amechukua for 30 years. Hiyo 40, 30 uko naye plus 30. Amechukua ili 60. Utapata chance ya kupanda ndege wewe. Bwana, wangapi wanafanya kazi kwa Muhindi hapa? The reason why sitaki Wahindi. I know more about them. Wewe bado unataka Wahindi wakuje. Second colonist tena wakuje Kenya. Na unasema tukuja ni democracy. Hati unasema mtu akisema kitu ni sawa. Wewe sasa umekumbuka tu kitu ni sawa. Baba amesasema sasa mimi mbona nipinge? Wewe.
Chunga.
We chunga ba.
Chunga.
Mimi na sometimes naangalia wa vijana wenzangu kutoka juu hadi chini.
Eyawa.
Hati mtu anasema, mtu akisema kitu sawa. Saa hii akisema enda uwe mama yako huko. Unasema umesasema sasa enda tu muue. Mimi nitafanya nini? Huwezi hata mwambia, hata ukimuua umeniua. Mimi hata na pesa za bwana, yani mimi nashangaa na wenzangu. Bwana wewe mama yako na baba yako likupeleka shule ukuje ufuate mtu. Vile unafuata kama unaingia kwa simu, umeingia. Sasa ameshaingia sasa mimi nitafanya mimi wacha tu mimi pia nikufe.
Ingize kichwa.
Hawa Wajaluo wenzetu.
Luongnwa nying ng'ano Songa.
I don't want to mention him. Unajua? Lakini lazima tu change. Lazima tu change.
Ni mekanika huyo.
Lazima tu change. Mimi na I congratulate baba, mahali ametutoa ni mbali sana. Lakini baba sometime ukiyumba yumba pale baba, lazima tuseme tu baba. Wacha tu tuseme tu tunaumia. Baba saa hii hakuna mahali anaweza kuandikwa kwa na hati mtu, kuna mtu anaweza kuandika Raila kazi. Tuseme tu kweli sasa kwa hii Adani. Nani anaweza andika Raila Amolo Odinga kazi? Hati wewe Raila Amolo Odinga wewe ndio andike airport kwa nani, kwa kampuni ya nani? Na baba kama yeye hawezi andikwa pale kwa airport. Baba, na mbona wewe unasema Adani achukue na wewe huwezi andikwa? Na wewe vijana wako chini hapa wanataka kazi. Yeye pia anasema kama baba ndiye amesema mimi mbona nipinge? Na wewe unataka kazi uandikwe kwa airport. Na unajua tu vile Wahindi wananyanyasa watu. Mbona baba mwenyewe, baba Raila Amolo Odinga ako na pesa ya kutosha. Baba wewe ndiye ununue airport. Yeye ndiye anunue airport, akikataa kutulipa tunajua vile tunadeal na yeye. Juu ni baba yetu. Tutatoa baba, wewe ni baba yetu. Nunua airport. Baba ndiye hata kama analipa watu kidogo. Hata kama analipa watu kidogo, tunajua nyumba yake tunaenda kukula huko bure. Tunajua vile tutadili na baba, juu yeye ni baba yetu. Yeye mwenyewe awaje kutuletea customer. Yeye mwenyewe akuwe customer.
Eyawa.
Tufikirie. For example, sahi ni uchukue microphone ya Mutembei na upe Oria, na hii Mutembei upe Muhindi aende nayo. Yaani kati Oria na Muhindi nani yuko naye karibu?
Oria.
Alafu watu mnuta anakuja anasema hati airport iende, na airport ikienda, bwana mimi najua Wahindi wanakuja wanaweka tu kichwa hivi. Na next time utasikia ya Kisumu imeenda. Sasa utasema ya Kisumu ni mbaya ikienda. Na wewe ndio unaweza sema hao watu wakuja hapa. Fikiria mara mbili kabla ukuje hapo kusema no ama yes. Fikiria mara mbili ama mara tatu. Lazima tu wewe. Wacha nikupe solution.
Kushika Adani.
Ameniuliza swali vizuri. Sasa tufanye aje? Mimi Joyce number 1 nimemwambia baba, wewe ndiye ununue airport. Hiyo namba ngapi? Moja. Anunue airport ikuwe yake. Kama wewe ununue airport, baba wewe tulia tu. Angalia vile tuna deal hii airport.
Eyawa.
Na wao watu. Na Wajaluo wenzetu, Wajaluo. Mimi napenda juu mimi Mjaluo, lakini tupigie hawa nduru au tupigie hawa kelele, hawa tufanyie kazi. Hawa wafanyi kazi, kazi yao siku hizi ati wanaenda kazi yao ni kutoa Gachagua. Kazi yao ni kutoa Gachagua. Hiyo ndiyo kazi ulimpigia mtu kura. Na kuita ni ati baba ako wapi? Baba ako wapi? Ati nikisema babu, ati babu bila baba iwezekani. Kwani bwana, kusema tu kweli, hata baba alianza peke yake. Wewe piga tu kelele uko nyuma yangu, lakini ile siku masaa kitu imekushika tunaenda Siaya, barabara ni mbaya.
Hiyo we my friend, babu hayuko hapa.
Malizia.
Babu hayuko. Wacha mchezo.
Hata kama ametajwa, Babu is a leader. Babu is a leader. Na huyo babu ndiye tunatambua after Raila Amolo Odinga. Wacha kutuletea kina Kajwang', unaletea nani? Wacha kutuletea kina nani? Akina huyu wa finance anaitwa nani? Huyu nonsense anaitwa Mbadi. Kama kugawa pesa ndio Lula limemkataa. Ujaluo anasema tuko kwa serikali, uko serikali ya nani na umeingia through back door. Mgeni unanyamaza, unatulia upewe chakula kwanza.
Eyawa.
Huwezi ingia kwa nyumba ya mtu wewe pia unataka kupika au?
Eyawa.
Jaluo lazima tujicontrol. Nataka kumwambia Ruto, Ruto, wewe umefanya very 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 big mistake kutoa Gachagua. Bado narudia, Jaluo pigangi kura bai. Jaluo pigangi.
Eyawa.
Watakasirika hapa na wapigangi.
Osiaya.
For example, wacha tu niseme tu kweli. Hao watu wetu hivi, hao watu. Tuseme tu saa hii, ulize mtu pepa ya president ilikuwa na kaka la gani? Uwekee pesa hapa. Ajui. Hatupigangi. Mtu anasema anapiga, hatupigangi. Most of them hatupigangi. Unasikia vile wanagoma? Ukweli na umanga. Ukweli uma. Unaona Gachagua alisema ukweli, wakamwambia aende nyumbani. Gachagua alisema hivi hivi, wakasema ende nyumbani. Hata ukigusa hapo umegusa kidonda. Hiyo kidonda hilo ndio tutagusa mpaka ipone. Hiyo kidonda lazima ipone this time round. 2027 lazima wapige na lazima tuangalie tunataka leadership aina gani. Unapiganga lakini enda kwa neighbor yao kama alipiga. Mbona Jaluo? Kama tunapiganga inaendanga wapi?
Walikula, walikula.
Inaendanga wapi kama tunapiga?
Walikula.
Kwani nyamazeni. Mimi nataka kumaliza. Nasema kama tunapiga, kama for example, si wewe unasema tu hivyo. Mtu anaweza sema hivyo hata kuna maandamano kama 2007 tulipiga tukaibiwa, ukweli ama si ukweli? 2012 tukaibiwa, 2017 tukaibiwa, 2022 tukaibiwa. Kwani sisi tulizaliwa kwa hii dunia watu waibie tu vitu zetu? Sisi hatujui kuiba, hatujui kuiba.
Raila ni muoga.
Nataka kumwambia MP Jaluo nikimalizia, kama ni kutoa Gachagua ndiye itafanya development iende Nyanza, watoe Gachagua. Kama ni kutoa Gachagua ndiye itafanya development iende Nyanza, watoe Gachagua. Lakini kama itafanya mahali bado unasikia wanasema must go. Na must go hata kuna Jaluo inaenda kuwekwa hapo.
Eyawa. Must go. Must go.
Bwana, hii ni kama kumwaga wino kwa Lake Victoria. Gachagua endi, Ruto ana play tu na kichwa hao watu. Na what I know, hata baba kufaulu pale AU, bwana, ile akuli. Ile akuli. Ile akuli. Na kama ni ukweli, mwambia watu Afrika tuko na COMESA, tuko na SADC, tuko na ECOWAS. Eni angalia hizo ECOWAS, SADC na TZ wako under SADC. Hiyo ni organization yao sa trade within Africa. Eni angalia TZ walisema nini? Mtu anasema ngenge na hata gazeti angalii.
Eyawa.
Yeye kazi yake ni AU. Baba ameenda, baba ameenda. Mwambie AU si ati nini? AU was formed by akina Kwame Nkrumah. Na function ya AU ni nini? Kuweka amani na kupromote trade within Africa. Na sasa tusaidie na nini? Hiyo AU itasaidia Wakenya na nini? AU itasaidia Wajaluo na nini? Kuna hata secretary itaandikwa. Mtu anakuja sababu iende AU. For what? For what? Wapigi! Na hata huko AU hata sidhani kama tutafaulu. Hatufaulu. Wewe mtu anasema mambo yake na umekaa kwa nyumba ya Kikuyu.
Eyawa.
Ukitoka hapa una bwana, maneno ni mingi wacha.